Huku tunakokwenda mbele katika miaka 5 inayokuja, Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya nini? Kuna mambo mengi kaeleza mbunge, kuna mambo mengine kaeleza yanayotakiwa kufanyika ambayo ni muhimu. Ameongea kuhusu upungufu wa njia za umeme, na mimi niyaseme machache yaliyoandikwa kama mkataba wa CCM na wananchi kama Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa tena. Nitayataja machache katika nilionayo kwenye ilani yetu. La kwanza, umeme. Utekelezaji wa mradi wa umeme awamu ya pili utatekelezwa katika vijiji vyote, vitongoji vyote vilivyobaki. Tumedhamiria kwamba ndani ya miaka 5 hakuna kitongoji hata kimoja Njombe kitakuwa Wanging'ombe kitakuwa hakina umeme. Kwenye eneo la afya tumedhamiria ndani ya miaka 5 kuiboresha zaidi hospitali yetu iwe ya kisasa zaidi, ihudumie watu wengi zaidi, ihudumie watu wengi kwa ubora, iwe na vifaa na majengo ya kutosha. Tumedhamiria ndani ya miaka 5 tufanye kazi hiyo. Lakini vile vile tumedhamiria ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, tutajenga vituo vya afya Wanging'ombe vipya 3. Lakini vile vile ili kusogeza zaidi huduma za afya kwa watu wetu, tunategemea kujenga zahanati mpya 5. Tumekusudia ndani ya miaka 5 hii tujenge shule mpya za msingi 3. Lakini vile vile tumedhamiria kupanua shule hizi za msingi kwa zilizopo kwa kuongeza madarasa mapya 60. Lakini pia katika kujenga uelewa wa watoto wetu wa masomo ya sayansi, tunakusudia kujenga maabara mpya za sayansi 10. Lakini kwa kutambua kwamba idadi ya watoto wa Wanging'ombe inaongezeka kila siku, tumeamua kwamba tutaongeza madarasa mapya 75 katika sekondari zetu. Lakini pia tutaongeza nyumba za walimu mpya 20. Na kwa kutambua umuhimu wa watoto wetu kukaa katika shule za hosteli ili waelewe vizuri, tunakwenda kujenga hosteli 25. Lakini vile vile kilio cha mbunge wetu cha kukosa maegesho maeneo mbalimbali ambayo yanafanya biashara zitoroke, tumeamua kujenga maegesho ya magari makubwa 3. Lakini pia vituo vipya vya kisasa vya abiria 3. Mbunge wenu kasema sana kuhusu barabara, na sisi katika utekelezaji wa ilani, katika ilani ya CCM ya miaka 5 inayokuja, habari ya barabara haikuachwa nyuma. Barabara za msingi zimetajwa zitakazotekelezwa katika miaka 5 ijayo, ni pamoja na barabara ya Njombe mpaka Iyaga kilomita 74 ambayo hii inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile madaraja Imalinyi, Nyumbanitu na Kidugula na Gone la Mafuta. Lakini vile vile barabara za changarawe zenye ubora wa hali ya juu zaidi ya kilomita 40 zinakwenda kujengwa. Mbunge wenu kasisitiza sana habari ya wakulima kwamba tunategemea kilimo katika eneo letu, na ilani haijaliacha hilo nyuma. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo tunakusudia kuchimba visima vya maji kwa ajili ya umwagiliaji, visima 150. Lakini pia mabwawa Lakini pia mabwawa makubwa yatajengwa kwa ajili ya umwagiliaji, mabwawa ya Ulembe, Igwanyachanya, yote hayo yanaenda kwa ajili ya umwagiliaji mkubwa kwenye kilimo chetu. Lakini huduma za ugani, huduma kwa maana ya utaalamu wa kisasa katika kilimo chetu zitaendelea kuimarishwa. Lakini pia mbolea ya ruzuku pamoja na mbegu za ruzuku zitaendelea kutafutwa, ziongezwe wingi wake na ubora wake. Kwenye eneo la maji, katika miaka 5 ijayo, mbunge kasema sana na mimi nasaidia kumuongezea kwamba mheshimiwa mbunge, umesikika na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya CCM inasema kwanza tunakwenda kukamilisha miradi iliyopo ya vijiji 12, lakini pia ujenzi wa matenki na usambazaji wa mabomba maeneo mbalimbali ya Njombe, maeneo ya Wanging'ombe utaimarishwa ili maji yawafikie wanajombe wengi zaidi. Lakini pia tutaweka nguvu ya pekee ya viwanda, nguvu ya pekee ya viwanda ili mazao yetu yasipotee shambani, ili mazao yetu yasikose soko, ili vijana wetu wajiajiri. Hayo ndiyo baadhi ya mambo yatakayotekelezwa na CCM katika miaka 5